Bana, mtani wako Simba kachezea bao 2-1 kwa mara nyingine tena, matumaini yanafifia kwenda hatua ya robo finali. Hebu tupe maoni yako juu ya mechi ya jana juu ya mnyama na Stella.
Kwa mechi ya jana nilivyotizama mimi, Simba wenyewe, kwa sababu nadhani katika timu itakuwa inagawa pointi katika kundi lile, ile timu ya jana mimi nilikuwa naona ndio inaenda kugawa pointi, kwa sababu timu ni ya kawaida mno. Yaani sawa sawa wametoka hapa wameenda kucheza na Namungo, ila Simba wenyewe tu, Simba wenyewe timu hawana. Simba sasa hivi imekuwa inagawa utamu.
Kauli ya msemaji kwamba kila kundi lazima kuna timu inagawa tamu inajidhihirisha hivi sasa.
Uzuri wake Mediali alishaongea mapema, kila kundi kutakuwa na timu inaogawa utamu. Sasa ukizungumza kila kundi kuna timu ya kugawa utamu, sasa hivi kumbe kundi linalogawa utamu ndio kundi lao na timu yao ndio inagawa utamu. Maana sasa hivi hakuna timu inagawa utamu ndani ya klabu bingwa kama Simba.
Humuoni Simba akienda robo finali kabisa? Matumaini hayo hayapo.
Sio kwenda robo finali. Simba akipata alama 7, Simba akipata alama 7, mimi nitatembea pekupeku na tumbo wazi na kwa miguu kutoka hapa mpaka Mbagala.
Hiyo ni ahadi.
Nakwambia kama watapata alama 7, sio kufuzu. Kwenye kufuzu hawapo. Simba mgawa utamu. Simba amefungwa nyuma na mbele. Maana namaanisha nyuma na mbele, Simba amefungwa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo ndo katika kundi lile timu inaongoza kugawa utamu ni Simba tu.
Kwa hiyo mmefurahi.
Tumefurahi kabisa na vizuri sana, kwa sababu sisi tumefurahi mapema alianza kuongelewa. Tuliambiwa sisi ukiona timu haijatoa jezi mpya basi ujue hiyo timu inaenda kugawa utamu. Na kweli tumeamini mpaka sasa hivi ndio tumeona Simba ndio timu inaongoza kwenda kugawa utamu. Yaani kama gari basi Simba gari yao imekatika sataboti.
Lakini Simba ilishawahi kupindua meza mara kadhaa.
Hii
Safari hii vipi?
she wangu, Simba aliwahi kupindua meza, alikuwa anacheza na kina Vipers. Katika kundi hili hakuna Vipers. Akipindua meza she wangu, Simba akienda robo finali, mimi natembea pekupeku na uchi mpaka Kigoma.
Kwa hiyo unambeza namba 5 kwa ubora barani Afrika.
She wangu, usiweze kuniambia Simba namba 5.
Bado Nasoro.
Hakuna mechi bado.
Mbona mnajimaliza mapema?
Hakuna mechi bado she wangu.
Bado siku 4.
Simba anaenda kufungwa tena ya tatu mfululizo.
Na Esperance.
Nakwambia tena Simba anaenda kufungwa tena ya tatu mfululizo.
Na dua yenu mliopiga jana.
Sio tumepiga dua sisi. Sisi tumeona timu yao ya kawaida mno. Hauwezi kuwa na mligo wetu tunaenda kutegemea uende kwenye robo finali. Una nangu uende robo finali. She wangu jana ile mechi yenyewe ya jana, sema muamuzi tu kwa vile tayari alishasetiwa mapema ndio kataka kuwa mechi ile.
Walikuwa nakula ngapi jana?
Jana kwanza nilikuwa naona wachezaji watatu wanaenda kadi nyekundu. Shaili bila kupinga. Hakuna refa yoyote duniani mtu anapiga ngumi anapewa kadi ya njano.
Kwanza Nasoro ulianza kwenye mkutano kwanza. Jana ulikuwa.
Tutakuja hadi kwenye mkutano. Jana Soa anapiga ngumi, refa anaenda kutoa kadi ya njano.
Kwa hiyo nataka apewe wafungo ngapi?
Nyekundu pale pale. Jana na wale watoto wenyewe wapo sawa.
Lakini golini walifika. Ukitazama Simba walikosa kosa magoli mengi.
Kufika hata wale walifika. Walikosa hata wale walikosa. Wale ndio walikosa hatari zaidi kuliko Simba. Yaani wale kama angekuwa makini jana tulikuwa tunaona 7 6 swala la kawaida.
Simba hiyo. Kama kipindi kile zamani ile.
Na mimi nasikitika kwa nini dabi wameahirisha mwezi wa 12.
Wangeweka mwezi ngapi?
Ingebaki hapa hapa. Kama tungekutana na Simba hii, kocha huyu matatu 9 10 zipo.
Kwa Simba hii. Kwa hiyo wao wanakuwa hawachezi mpaka mwafunge 9
Babu wacheze, unaona kuna nini? Hata jana umeona kuna nini? Simba mwaka huu imeandaliwa na viongozi wao waje kugawa utamu.
kwenye.
Na sisi wa utamu tunauhitaji.
Kwa hiyo mnasemaje kwenye klabu bingwa mmebaki peke yenu?
Klabu bingwa,
Au kwenye ile namba washushwe kwenye namba 5?
ukisema klabu bingwa sema mashindano yote ya CAF. Timu iliyoshinda na timu isiyoruhusu goli kutoka Tanzania ni Yanga peke yake. Timu isiyoruhusu goli na timu isiyofungwa na timu iliyoshinda ni Yanga peke yake kwenye ardhi ya Tanzania. Simba akapigwa 3, Singida akapigwa 3, Azamu akapigwa 3, hao wote wanafanana.
Kwa hiyo mnajionaje yani? Mnajionaje wananchi?
Sisi tunachojiona, sisi kwanza tunaipongeza uongozi wetu. Sisi tunapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa sababu wanaenda kuonyesha Kwa Yanga ina quality kuliko timu yoyote Tanzania. Na ndio maana wanaenda kuonyesha Yanga ipo sahihi inavyochukua vikombe vya Tanzania mfululizo, quality inaenda kuona. Kwa hiyo kila mtu anaona kuwa hapa ligi hii hakuna Yanga abebwi, bali anaenda kucheza kwa quality yake.
Lakini kitano bwana Nasoro, kwa namna ambavyo unaona Simba amecheza mechi zao zile za home and away, shida ya wachezaji, kocha au nini? Yaani tuache sasa ule Yanga
She wangu, tukisema tuache sisi tuongelee mpira.
muongelee mpira kitaalamu sasa.
Hauwezi timu ikafanya vizuri kuna uongozi wa uni.
Uongozi umeingiaje sasa?
Unamaanisha nani muuni Simba bwana?
Muuni sasa hapo nani sana? Mbona unanichanganya sasa?
Nakwambia na kurudia tena, timu haiwezi kufanya vizuri kuwa na viongozi wa uni. Viongozi wa Simba wa uni.
Kwa nini? Kwa nini unasema muuni? Nini wamefanya kuthibitisha uuni huo?
She wangu, siku zote naongea watu wanasema mimi nawatukana. Mimi siwatukani, naongea kitu sahihi. Hauwezi kwenda kuweka mkutano. Yaani siku hiyo mkutano, siku hiyo mechi.
Taratibu zao wao wamepanga.
Hakuna taratibu. She wangu, hebu nisikilize basi.
Na alitoa maelezo.
Taratibu. Kila mwaka katiba za Simba na Yanga inabidi ufanyike mkutano mkuu. Kila mwaka. Ligi sisi hapa imeisha mwezi wa 6. Imeanza mwezi wa 9. Hichi kipande hichi kipo wazi, wao wangeweka mkutano wao, wangeenda kutoa malumbano yao. Wangerudi kwa pamoja, wangeenda kufanya vizuri. Ila kutokana na uongozi wa uni, wameweka siku hiyo ya mechi na siku hiyo hiyo ya nini? Ya mkutano. She wangu, hakuna mkutano unaenda kufanyika wa kichizi kama Simba.
Ulifuatilia kumbe?
Wale hawajaenda kufanya mkutano, wale walienda kula pilau na kuangalia taarifa habari.
Kwenye ule mkutano.
Si ule sio mkutano, walienda kula pilau na kuangalia taarifa habari.
Kwa ajenda zikukufurahisha au?
Agenda mimi sijaona agenda, hakuna timu yoyote mkutano mkuu agenda unaenda kuzikuta kwenye mkutano. Agenda zinatolewa mapema. Kwa hiyo mwanachama anakuja kwenye mkutano, anajua leo tunaenda agenda fulani na fulani na fulani, na mimi naenda kuuliza swali fulani. Kwa hiyo wao timu yao inapelekwa kiuniuni. Ila wanapopeleka timu kiuni, wanajua wanaongoza kina nani.
Okay. Kwa huko upande wa Mangungu au?
Si ushaelewa? Watu wanaoongoza akili zao, viongozi wao wanazijua. Kwa hiyo tukiwaambia hivyo watakubali. Tukiwaambia hivyo, shehe wangu, wewe tokea uzaliwa uliwahi kuona mkutano unazimwa taa?
Umeme ulikatika pale, naona kwamba wazima wanasoma lakini
Umezimwa taa, taa imewashwa, mwenyekiti hayupo.
sio umeme ulikatika.
Rafiki yangu ndio timu wauni, mwenyekiti alisema najinyosha. Anajinyosha, umeme umekatwa na mkutano umekatika.
Umeme ulikatika.
Hapa huwezi kuona timu inaenda kufanya vizuri. Wenzetu bado wapo nyuma sana.
Ni kama unaidharau kazi ya Mangungu, uongozi wake.
Sio na idharau. Watu yameenda kwenye mkutano matabaka matatu.
Unaichukulia poa.
Shida yake matabaka matatu wameenda kwenye mkutano. Kuna watu wameenda Mangungu wabaki, kuna watu wameenda Mangungu watoke. Kuna watu wameenda wanajua tukibadilisha katiba ambao wataondoka. Kwa hiyo kama mnaenda watu hivi, hamwezi kwenda kubadilisha katiba. Hamwezi kwenda kwenye mabadiliko. Na ndio maana unaona wao ndio wa kwanza kuanza mabadiliko. Leo hii wao ndio wa mwisho
Na wanataka kuandikisha wanachama.
maanisha mabadiliko. Hauwezi kuandikisha mwanachama shehe wangu kama katiba yenyewe haijapita, unaandikishaje?
Walitangaza wanataka kuanza mfumo wa nini?
Wanaanzaje na wakati katiba haijapita? Katiba kwa msajili haijapita, unapataje wanachama wapya?
Taratibu. Na sio si mambo yao. Mbona nyinyi kama mnataka kuwasemea?
Sio nawasemea, kanuni zipo wazi na sheria zipo wazi. Huwezi kupata wanachama wapya kama hauna katiba. Maana Simba sasa hivi hawana katiba, haijapita. Wanaendaje kupata wanachama wapya?
Kwa wafanyaje sasa?
Kwanza waende kupitisha katiba. Kwa sababu jana wamevurunda, hawajapitisha tena katiba. Wamerudi nyumbani, wameenda kupumzika, waandae pilau lingine waende
Kuna mkutano mwingine mwakani?
mwakani. Kwa hiyo wataenda kupitisha mwakani. Na mwakani ukivunjika atakuwa mwakani.
Uchaguzi.
Hii shida yote, hakuna tajiri Muhindi. Kwenye mpira hakuna tajiri Muhindi zidi Simba na India.
Lakini Mo alikuwa anashangiliwa sana jambo jana.
Sasa kushangiliwa kuna tajiri.
Jina lake linatajwa anashangilia.
Na kuambia tena, Muhindi kwenye mpira utampata Simba na utapata India. Kwa Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani, mwosha vyombo. Ndio hivi unavyoona wanavyopelekwa Simba wote wanakuwa waosha vyombo.
Bana, dirisha dogo linakuja, mnamchukua nani pale Simba? Nyinyi si mna tabia za kuchukua wachezaji wa Simba. Dirisha dogo. Mlisema Mpanzu kipindi kile.
Sisi nani?
Nyinyi si mlisema.
Wewe ukizungumza Mpanzu, hata leo unaona Mpanzu akili yake ipo Yanga, mwili upo Simba. Hawezi kucheza mpira she wangu.
Kwa hiyo pana kama makusudi.
Sio makusudi, akili yake Mpanzu inawaza Yanga. Na kila Yanga akiona inafanya vizuri Mpanzu anazidi kuchanganyikiwa.
Anaona anachelewa kwenda.
Au ndio jasusi mnayosema?
Sio si jasusi, yupo kiongozi. Na jana usiku, hadi jana usiku tunajua kama wamekaa kikao mwalimu Krismasi hali.
Ah, jasusi kiongozi. Jasusi lenu yule mmevujisha taarifa.
Hii kaa nayo.
Hebu sogea kwa mbele kidogo.
Na kama anakula Krismasi, nyinyi njooni mtachukua 50,000 kwangu.
Hiyo inajulikana.
Hiyo namba tayari password ishatoka jana usiku. Si mtu wetu kashatuambia mwalimu Krismasi hali.
Jasusi hilo.
Akila Krismasi njooni mchukue 50,000 mugawane.
Mimi nikajua mchezaji.
Mwalimu nani? Matola ama nani? Sababu mwalimu pale anafahamika ni Matola.
Matatu tuliambiwa akifanya hivi
Mbinu.
Matatuni.
kaonesha mfumo, kumbe akifanya hivi wanafungwa.
Kwa ile mifumo ni ya kufungwa ile zile tatu zile.
Yule kaja hapa kuwafundisha Simba tatu inacholwaje, sio mpira. Na sisi tunaona Simba sasa hivi kila shabiki wa Simba atachora tatu, sio mpira. Mpira una wenyewe, mpira kwao Ureno.